Ujue.
Chofanya
Mungu we.
Hapo napewa Aziz Ki.
mtalaumiana, klabu ni kwenu.
Akipewa Aziz Ki tumekosa.
Sio mtu ashakupatia hivi.
Haamini Nudiane kwa kile ambacho kimefanyika.
Nani kakumbatia? Kakumbatia nani?
Fiston Mayele alipokea
Nani?
Mayele alikuwa anataka kulifunga lile.
pasi na kaenda kuchezewa faulo kwenye box.
Ile kwa goli ile kama ya mwanzo.
Ndio.
Labda kocha aseme
Ni sehemu ambayo
Kumbe.
hata akaachia.
kiguswa, mwamuzi hana cha kufanya zaidi ya kufunika kwenye dot.
Penalty.
Suleiman Coulibaly tandika lele, lakini hakuugusa mpira na kaenda kung'oa stand kwa Fiston Mayele.
Anacheza nani? Kakumbatia nani?
Lazima acheze mwenyewe Mayele.
Lazima acheze Mayele mwenyewe.
Ameushika mpira ule Mr MVP
Baba, hayo makofi na hesabu ujue.
Sasa sio Mayele.
Yannick Bangala Litombo amepewa jukumu la kuandika bao la pili kwa
Yeye ndo alikumbatia. Maana kusema kumbatia anaitaka.
Kakumbatia nani?
wananchi
Ndio wewe.
Bangala.
Banga ndo alipiga.
Ah, jamani, Bangala mbona naye anajipendekeza?
katika umati huu ambao umefurika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hata wale ambao wanatazama
Ah, hiyo chuma mzee wangu.
kupitia kwenye runinga zao ZBC wanaamini hii ni nafasi ya wao kushusha presha kwa kupata bao jingine.
Ah, Bangala naye anajipendekeza tu hizi. Acha akose. Ah. Baba akikosa nitamlaani. Magoli matatu.
Haya, Jerman Bay
Hii anaichukua.
Mboga mboga asikia yeye Mungu we.
Anaichukua ujue.
dhidi ya Yannick Bangala.
Au kama anaichukua ujue. Oh, hapo mtu amekaa pale kama goli dogo.
Mwamuzi bado anaendelea kukagua namna gani ambavyo wanapaswa kusimama wale ambao wako nje ya box.
Chekija shota, nyinyi mmejiacha. Mimi uwanjani. Siongea nini
Sio kama
Akikosa utasikia Bangala akosa penalty.
Yannick, haya kwenye nafasi nzuri,
Ehe.
Chuma
Kakosa tayari.
Yannick Bangala
hiyo. Hey!
imeota mbawa,
Ah, ndio hiyo.
penalty imeota mbawa.
Bangala akosa penalty pale. Ah!
Yannick alichagua
Penati. Mpira na hatimaye
Aisee.
eneo la juu zaidi, taka kupiga kwenye paa,
Bangala akosa penati, aamua kutungua
Paisha juu mwanangu.
ule mkwaju umeenda nje,
ndege Mama Samia.
ameweka upande huu wakaiokote cha ng'ombe.
Inasemekana kapeleka Ikulu kama zawadi ya siku ya nane kwa Mama Samia.
Jambo mbaya hiyo jezi. Jambo mbaya sana yani.
Naibu Waziri wa Sanaa, Utamaduni.